Tudumisha amani tulionayo. Mtu mwingine anakuambia twende tukaandamane. Ukaandamane kuhusiana na nini? Mimi diwani wako nimekuja, kero yako ulionayo niambie hapa, tujue tunaitatuaje. Kama itanishinda niibebe niende mbele ambako anaweza kanisaidia afu nililete, lakini sio useme nikaandamane. Kijana nenda shambani, mbona maji yapo mwe ndugu maji mlima jehura ndio tumendali andamane. Na waomba, amani ni muhimu sana. Tukipoteza amani tulionayo, hatuna nchi nyingine ya kukimbilia. Hatuna nchi nyingine ya kukimbilia zaidi ya Tanzania. Wakati mwingine niseme kwamba hata yale tarehe 29 yalivyojitokeza, mimi diwani wenu nilionja utamu wake. Nyumba yote ilivunjwa madirisha, mpaka kwenye kabati za vyombo zilivunjwa. Sasa hapo tu hapo nikanyongeza nyongeza kakuonjeshwa. Je, huo moto unaosema tunaanzisha tarehe 7, vijana wangu na waombeni msijiingize kwenye hayo mambo. Kama iko changamoto, mimi diwani wenu niko tayari kuja kuwasikiliza mnasemaje, lakini tusikubaliane na habari za kuandamana. Tunaleta shida. Hawa wamama na watoto hawana uwezo kubeba mgongoni wakaanza kukimbia nao milimani, hawana uwezo. Lakini baba utasimama, utapanda zako mlima, utakimbia. Je, mama na watoto wataweza? Nawaomba tusishabikie vitu ambavyo hatuvihitaji kwenye eneo letu. Kama unaona iko shida, bora muniambie nirudi tena tusikilizane. Kama iko tabu, tuwakaa tukazungumza tukapata amani, hilo linalokuumiza wewe. Lakini sio kusikiliza habari za kusema tukachome shule, tukachome vituo vya polisi. Hapana, msisubutu wananchi wangu. Kama iko shida, bora mkasema wewe mwenyekiti, tunaomba tuitie diwani aje, tuna jambo la kuzungumza na yeye. Nitakuja kuwasikiliza. Polisi kata yuko hapa, tutakuja naye kama iko changamoto inamhusu yeye. Lakini nawaomba tusishabikie vitu ambavyo havituhusu. Amani tulionayo hii tusiipoteze. Mumbwa oye! Mumbwa oye! Wamama hawa wana watoto nyumbani, ukimwambia kimbia panda ule mlima hana uwezo, nalikazia hilo, hana uwezo. Baba ukipiga suruali yako, kapiga mkanda wako, kipanda ule mlima naenda kujificha. Lakini mama watoto watabeba wangapi? Afu wewe hata mtoto haubebi. Unakimbia wewe kama wewe. Nawaomba sana. Nawaomba sana vijana ambao mnaona mna changamoto, ni bora tuwakaa tukazungumza ikoje. Kama itanishinda kuitatua, nitakwenda mbele wanisaidie namna gani tuitatue. Lakini si habari za kuandamana.